Nani?
Naitwa Hussein Azenga.
Umejiandaaje na hii fight ya kesho?
Kwanza kikubwa nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika siku ya leo, na pia namuomba tena Mwenyezi Mungu anisaidie ila kesho nifike salama niweze kuonyesha burudani.
Ni mara ya kwanza, ni mara ngapi tunapanda kwenye ringi?
Hii ni mara tatu.
Mara tatu. Mara hizi mbili zilizopita tulifanya nini?
Tulifanya vizuri na ndio maana kwamba hata leo wenyewe umeona nimeingia na vibe la kutosha kwa sababu ya vitu ambavyo ninavyovifanya, kwa sababu nipo na mablaza hapa kina Saidi Mkola, sio jina geni au sio? Kwa hiyo ni watu ambao wananipa challenge mimi ili mradi niweze kufanya vizuri hapa. Na pia tunajivunia kwa sababu tuna kocha bora Cholila Boxing. Hakuna mwalimu kama yeye. Kwa hiyo sisi tunazidi kufanya vizuri. Leo naanza mimi hapa, kesho naanza mimi hapa, tarehe 30 anamaliza blaza Saidi Mkola Mwanza.
Naona umeandamana na champion Saidi Mkola. Anakusupport, mko gym moja au ni blaza kwa maana ya familia?
Yaani wewe hapa, hii ni familia, tupo gym moja, watoto wa baba mmoja, kwa hiyo tunafanya kazi sehemu moja.
Lakini blaza amekuwa anafanya vizuri, ni miongoni mwa mabondia ambao wameuheshimisha sana mchezo wa ngumi. Wewe ujio wako unahisi unakuja kutupa ladha kama blaza anazotugea kwenye ngumi?
Yaani kutoka na yeye ni mkubwa, sisi ni wadogo. Tunapofuata level za huyu hatukosei.
Ongea vizuri na Saidi Mkola akusogeze karibu na Robi One Farmers, kwa sababu naona amezidi kumpambania kwenye swala la afya, yuko fiti muda wote na sapoti za hapa na pale. Ongea vizuri na Mkola akusogeze kwa Robi One Farmers.
Yaani umemwona huyo hapa huyo? Hata kusema kwamba mimi nisiongee naye. Yaani yeye anafanya vitu kuninyanyua mimi. Hata kesho na kesho kutwa tunapotoka tunaenda mahali, yaani ajue kwamba ana kifaa ambacho ni mimi hapa Gevota wa Bongo.
Basi limeisha hilo, ngoja tuongee na Mkola. Oa Mkola, inakuwaje mwanangu?
Safi kiongozi wangu, safi.
Naona umekuja kumsupport mdogo wetu, lakini pia ni vyema nimekukuta, ila uniambie maandalizi yako kuelekea fight ya Mwanza, mambo yakoje?
Cha kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, nipo mzima, nipo kamili. Maandalizi ya mwisho mwisho yanaendelea. Cha pili naomba nishukuru sana uongozi wangu. Nishukuru udhamini wangu Robi One Farmers kwa jinsi anavyonipambania mimi na pia anavyopambania mabondia wote wa Tanzania, na sio kwa mabondia tu, mpaka kwa Watanzania wengine ambao wapo nchini Tanzania, anawasaidia na pia kuwapa huduma kwa karibu. Kwa hiyo hilo swala tunashukuru sana. Kuelekea Mwanza na waahidi wa Tanzania na wadhamini wangu wote ambao wanasimamia kwenye hii hapa mechi, waamini Chichi Mawe atake atapigwa, asitake atapigwa tu.
Atake atapigwa, astake atapigwa. Hii ni kauli ambayo iliwahi kumlaza Pengo kwa kauli hii. Sasa nataka nijue, watu wanasema ni kibarua kigumu, japo unasema atake atapigwa, astake atapigwa, lakini inaonekana kuwa ni mechi ngumu unaenda kukutana nayo. Sasa je, tutegemee ushindi gani? Tutegemee tunamaliza naye, tutegemee matokeo gani?
Mimi ni waahidi tu mashabiki, kwa sababu bondia ambaye nakutana naye ni bondia mkali, ni bondia mzuri, ana uwezo mkubwa, kacheza mechi nyingi kuliko mabondia wote hapa Tanzania. Heshima yake lazima apewe kama blaza, lakini ni waahidi kwa kuwa yeye ni kiongozi wa kamisheni ya ngumi, ni kiongozi kama mjumbe kwenye kamisheni ya mabondia, naamini nimetrain kumpiga KO. KO haipangwi, lakini asili yangu sana nipige KO kwa sababu nikiwapiga kwa pointi kama tunavyoona wanabebwa. Kwa hiyo hii mechi imebeba mapigano ya nguvu sana, akili nyingi na ufundi wa hali ya juu. Naamini Watanzania wataenjoy. Na salamu pia kwa Chichi, afanye mazoezi sana, kwa sababu naamini nisije nikampiga mapema wakasema kwamba nimepiga bondia mzee. Chichi ni bondia mzuri na ni bondia ambaye ni fundi kwenye ngumi.
Nikutakie maandalizi mema kuelekea hiyo fight yako.
Majina yanaitwa Mustafa Mkasa, kwa jina la ubondia ni Mkasa Tiger.
Mkasa Tiger, ulivyokuja kiukweli umeushangaza umma kwa sababu umekuja na vibe kubwa na kila mtu ametaka kujua huyu ni nani. Ni mara ngapi tunapanda kwenye ringi?
Mimi mara yangu ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza na tagi limekuwa kama hivi. Nini siri ya hili tagi ambalo limeandamana na wewe leo?
Wanajua ninachokifanya mazoezini, ndio maana wanataka kuona uasilia wake leo ukoje. Kwa hiyo watu wana hamu, na kwa sababu wananipenda bondia wao, tunaishi kwa upendo.
Ndio hivyo, ni supporter kubwa.
Ili hawa watu wasipotee wakakuacha, waendelee kuwa mashabiki zako kila siku, una nini ambacho unawaandaa kwenye fight yako ya kesho ambayo ndo mara ya kwanza unapanda kwenye ring?
Nimewaahidi kazi nzuri, wategemee kazi nzuri na wataona kazi nzuri na wataridhika.
Lakini mchezo ni mgumu, umejiandaaje na mchezo?
Mchezo mgumu, lakini yani mimi nimeandaa kazi nzuri. Yani hamna kitu kigumu chini ya jua.
Watu wanapigwa wanakufa kwenye ring.
Ayo baba, hii kazi kazi. Umeelewa?
Ni kipaji au michongo tumekosa, tumeamua kujichanganya?
Kipaji wewe utaona kesho, kama utakuja utaona. Alafu utanioji tena hivi hivi. Alafu mwenyewe utaniambia kweli mwanangu sahihi.
Naomba nitegemee maneno yako baada ya fight, hata kama utakuwa umepoteza tusikimbiane kesho.
Mimi siwezi kukimbia na yani nakuahidi nitafute.
Basi kaniambie tagi lako, lisisahau kusubscribe Robi One.
Tagi langu msisahau ku
Subscribe Robi One Pharmacy.
subscribe Robi One TV.
One TV. Kwa ndani ya Robi One TV tutapata hizi zote na kesho tutakuwa hapa kushuti live hii fight. Ila sasa tunachotegemea kutoka kwako, make sure mashabiki zako kesho hautawaangusha.
Amini na kuamini.
Waambie kitu kimoja mashabiki zako ambao leo wamekuja kwa wingi na kesho watakuja kwa ajili ya kukusupport. Waambie kitu chochote.
Oya babu, kesho tunaua. Imeisha.
Nashukuru.
Kwanza.